Naitwa Regina Mbaji. Tunashukuru sana kwa wizara, natokea mkoa wa Pwani Kibaha. Tumeleta bidhaa zetu hapa kama wanawake wenye ulemavu kwa ajili ya kuonyesha shughuli zetu jinsi tunavyojishughulisha katika mambo mbalimbali. Tumekuja hapa viwanjani, tunawashukuru sana Wizara ya Afya kwa kutupa hivi vimeremeta, vitatusaidia kututambulisha labda wakati wa siku tunapotoka kwenye biashara zetu, tunapotaka kuvuka barabara vinatuonyesha, na vile vile ujumbe ulioko kwenye hii reflector unaosema kijana jitambue, afya ya uzazi ndio mpango mzima. Huu ni ujumbe tosha kabisa kabisa kuwahimiza vijana ama hata si wanawake kuzingatia masuala ya afya ya uzazi.
Mimi kwa majina naitwa Happiness Matagi, natokea Pwani pia, lakini tumefurahi sana katika tamasha hili la wajasiriamali na kushirikishwa sisi wanawake wenye ulemavu. Tumefurahi sana, lakini na Wizara ya Afya wametupa kama kitambulisho ambacho ni reflector, zitatuwezesha popote pale tutakapopita, na hususan hasa hata kuvuka barabara, sababu madereva wengi hawatutambui, lakini wakiona hii watatutambua kwa urahisi zaidi, na tutafanya kazi zetu kwa umakini mzuri na watu watatutambua vizuri. Asante. Kwenye reflector hii kuna ujumbe ambao kijana thamini afya ya uzazi. Hiyo ni ujumbe mzuri sana uliowekwa kwenye reflector ambao utatuelekeza sisi wanawake na vijana katika kutambua afya zetu na hasa afya ya uzazi.
Kwa jina naitwa Habiba Mohamed Isa, ni mama mjasiriamali. Nimevaa hii reflector ambayo mimi kama mama mjasiriamali inaweza ikawa inanisaidia nyakati za usiku kama nitakuwa nimetembea kuweza kuonekana kwa haraka, lakini pia kama mama anayejitambua kuhusiana na afya ya uzazi. Nawaambia wakazi wa Dodoma waje kuhudhuria haya maonyesho ya wanawake kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo wanaweza wakajifunza na wakaweza kuwasaidia katika maisha yao. Mfano, Wizara ya Afya imetoa hizi reflector ambazo zinatoa hamasa kwa mama katika afya ya uzazi, lakini pia kama amehudhuria na yeye akaweza kupata, anaweza akapatwa na labda tatizo lolote au ajali au anatembea barabarani usiku ikawa ameweza kuonekana kwa urahisi. Mimi kama mama mjasiriamali nimejiandaa muda wote na wakati wote tayari, watakapokuwa tayari tu kwa ajili ya upimaji, nitaenda kupima ili kucheki afya yako na kuweza kuishi kwa amani na usalama.
Naitwa Grace Tadei Msemwa, ni mratibu wa mabadiliko ya tabia chanya, Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Kuelekea siku hii ya wanawake duniani, tuko kwenye viwanja vya Mashujaa hapa, lakini tuko na wajasiriamali ambao wanauza bidhaa zao, na wao tumefanikiwa kuwapa elimu ya masuala ya afya ya uzazi, elimu ya masuala ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, elimu ya masuala ya lishe, na wamepokea kwa mtazamo chanya sana. Na tumefanikiwa kuwapa vireflector vyenye ujumbe za masuala ya afya ambavyo kiukweli wamefurahia, na wao wamesema wako tayari kutembelea kwenye mabanda ya afya na kupata huduma zote ambazo zinatolewa katika viwanja hichi. Kwa hiyo hata wewe nikukaribishe sana katika viwanja hivi ili kuweza kupata huduma.